Ni kipaji, ufasaha wa kuongea,
Eloquence, every natural or acquired
hata kila kipaji cha asili au kilichopatikana kwa kuendelezwa
may be possessed,
kinaweza kuwa kwa mtu,
but without the presence of the Spirit of God,
lakini pakikosekana uwapo wa Roho wa Mungu,
no heart will be touched.
hakuna moyo
No heart will be touched.
hakuna moyo utakaoguswa,
No sin will be born of God.
hakuna mdhambi atakayeweza kuokolewa kuwa Mkristo.
On the other hand,
Upande mwingine,
if they are not connected with Christ,
3, 2, switch.
kama hatujaungamanishwa na Kristo,
if the gifts of the Spirit are theirs, if the gifts of the Spirit are theirs,
kama zile karama za Roho ni zao,
the poorest and the most ignorant of the disciples
Yes, start.
yaani yule mdhaifu kabisa katika mitume, katika wanafunzi,
will have a power that will carry upon hearts.
ambao atakuwa na mguso na nguvu itakayoigusa mioyo.
15 seconds.
Kitabu kile kinaitwa Tunaelekea Nyumbani.
10 seconds.
Na kitabu kinachoitwa Tunaelekea Nyumbani cha
5, 4,
Na hiki kitabu
serikali hapa.
3, 2,
ulioko hapa najua kiongoza kwa kusikiliza watu wanasoma
Even if you say the name, you see.
5, 4, 3, 2, switch.
Eh, Kitu Master.
I'm inviting you to bring
Ah, nipo huku.
Yes, start.
another
Ngoja. Huku niko mwenyewe lakini yule yupo kwenye bodaboda. Na shoot hapo.
Walikuwa wanafanya hii, umebadilisha upande sasa. Sawa, Sean.
the
Okay.
We are also applying the experience developed with the ministering
Start.
Katika habari ya mwongozo wa
Uhalisia, last round, hiyo last round.
Regarding the Bible study guide
Kaba, sukuma mkono kwa mbele na mguu. Down.
leaders of the church are
ndani ya kanisa kabisa,
10 seconds.
you may find church leaders not having even the basic guidelines they follow.
5, 4, 3, 2, 1, switch.
sio washiriki wenyewe wanatoa wapi mambo wanayowaongoza.
Quick, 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 quick.
I don't know where they get whatever the methods they are using to lead church.
Quick. Start.
Tutaangalia mwongozo ya msingi michache hapa.
Start.
Let me go through some of the basic guidelines.
Namba moja nimekuambia
Number one guide is the Bible. To stand up. How many would really stand up? I have been ministering as the evangelism director for a time now. One of the challenges that we faced in this aspect
ya kwamba tuna wahudumu
is to find that we have so many believers.
15 seconds.
ambao ni kama wanataka kuongozwa, wanataka wasiongozwe na Roho, lakini wanataka waongozwe na wanadamu.
It's like they don't want to be led. We have so many people who are not intending to be led by the Spirit.
10 seconds.
They want to be led by people.
5, 4, 3,
Wanataka tu
They want some people to lead on their behalf or lead for them.
2, switch.
na wanataka tu waombe Mungu awasikie
And they want to pray so that God will help them.
bila kutaka Mungu naye
Almost here. Let's go, let's go, let's go.
They don't even want to have God speak to them.
Start.
Na mmoja akaniambia ibada ya namna hiyo ni ibada ya uchokozi.
And someone was saying that such a worship is just,
Na nikapokea hiyo na ya kweli.
20 seconds.
it's like studying or anointing, and I understood that.
Ni kama kusoma ukimaombi.
It's like listening up
Bahati nzuri tunafahamiana kwa muda mrefu,
10 seconds.
Fortunately, we truly know one another for a long time.
namfahamu hata binti yake
5, 4, 3, 2, and go.
My daughter, tomorrow I want you to do something so that we may add something to
Switch.
Yule binti anakugeuka,
the daughter turns against you,
anakwambia, "Baba, mimi sina muda wa kukusikiliza.
and she says, "Dad, I don't have time to listen to you.
Wewe tu nipatie fedha niende nikanunue nguo zangu.
Start.
Just give me money so that I go and buy clothes.
Mambo ya kazi yako inakuhusu wewe."
The issues of your work are your
15 seconds.
And the father says that the daughter
10 seconds.
Na baba kama anabadilika kabisa, naanza ugomvi, kuja nisaidie, kuja nikuletee nini, kuja nikoja, kuja nifanye maombi.
Taratibu janja. Angalia mbele, kamata pumzi yako, peleka mkono na mguu. Ivae ile mkononi. 5, 4, 3, 2, and switch.
The daughter starts crying, "Daddy, you are help me,
Kwa kweli hakujua unapojua ikiwa kuinua mkono.
Okay, see that based on the way the daughter says here to me once,
Naona mtoto wako hayuko kwenye kiongozi.
I will see that the daughter is in the wrong
Kwa hiyo kwa kweli ninachofanya nitafanya juhudi
and that case I will have to buy time for her to study.
20 seconds.
Na yule binti nitamsaidia ili aelewe ya kwamba kile unachotaka kumsaidia kufanya kazi ni muhimu kwa ajili ya maisha yake ya baadaye.
I'll have to teach her that what I'm guiding her to do is very important for her.
5, 4, 3.
Wale wote wanaotoa
And she comes to me and tells me that, "Daddy, I want to help you with money for buying clothes."
na ninapofahamu napoeleza hiyo vitu, nasema ndio mwanangu,
15 seconds.
Based on my love for the daughter, I said, yes, my daughter is
10 seconds.
soma
Help us to love your work and study your work,
10 seconds.
saidieni kutembea katika maongozi. Mwisho wa mkutano hii
so that at the end of this meeting,
tuweze kutokea.
Miguel, Miguel. Wawili kwa mmoja. Sema Musa, sema. Sogea juu, sogea juu Kase. Sogea juu Kase. Anda, anda, anda. Press and cover, press and cover. Ball down, ball down. Kase anza usichoke. Tulia Musa, tulia. Tulia Kase. Mpira.
Come, come, come.
Nyang'anya, nyang'anya. Geuka atasimama kwa good position. Geuka.
He's coming short.
Nipe, nipe.
Change, change.
Nao. Yeah, okay. Tulia sana. 30 seconds. 30 seconds.
Hey!